Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida, tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa msikitini kwa Kipogo, na tunaendelea na somo hili la fiqhi tukiwa kwenye kitabu hiki kinachoitwa Alwajizu fi Ahkami al-Idda, ufupisho kuhusiana na hukumu za idda. Na leo tunaondokea ukurasa namba 16 kwenye mlango babu talaqi fil idda, unaohusiana na kumwacha mwanamke katika eda, kwamba je, mwanamke ushamwacha pengine hujamrejea, unaweza ukamwacha tena? Tumefahamiana eh? Hata juzi swali hili nimeulizwa, mtu kishamaliza talaka tatu anatafuta chochoro, nilimwacha na sijamrejea, kishaambiwa huko itakuwa hakuachika, anatafuta chochoro arudi tena kwenye ndoa. Atalaqu fil idda, kumwacha mwanamke katika eda. Dhahaba alhanafiyatu, wamekwenda wahanafi, walmalikiyatu na wamalikia, yani madhehebi ya wahanafi ya Abu Hanifa, madhehebi ya Imam Malik, washafiiyatu na washafi'i, madhehebi ya Imam Shafi'i, walhanabila na wahambali, yani wanaofuata madhehebi hiyo, kinara akiwa ni Imamu Ahmad bin Hanbal. Wote kwa pamoja watu wa madhehebi manne wamekwenda na kauli hii, ila anna talaka, juu ya kuwa hakika talaka yalhaqu almu'taddata, humfikia mwanamke mwenye eda, min talaqi raj'i, ya talaka rejea. Umefahamiana eh? Kwa kauli moja wanasema anna talaka, hakika talaka yalhaqu almu'taddata, humfikia mwanamke mwenye eda, min talaqi raj'iyin, ya talaka rejea, kwamba mwanamke umemwacha talaka moja au mbili, akakupigia simu niache na iliyobakia, ukimwacha nyingine inakuwa ni sahihi. Kwa nini? Libakai ahkami zaujia, kwa sababu au kwa ajili ya kubakia hukumu za wanandoa, fi iddati talaqi rajii, katika eda ya talaka rajiia. Ukimwacha mke talaka moja au mbili, hukumu za ndoa zinakuwa zipo. Si mkeo, kama ni mkeo hadi umwambie nimekurejea, kwa kauli yenye uzito umwambie nimekurejea. Tumefahamiana vizuri. Ama ile kurejea kwa kitendo tutakuja kuona inshallah kwenye kitabu kitakachofuata kumalizia muhtasari huu, au kama utarudi kule kwenye channel yetu, ipo darasa mwanzoni inayohusiana na hilo la kurejea. Je, kumrejea mke unaweza ukamrejea kwa kitendo? Rejea kule ili ujikumbushe, uzidishe maalumati yako.
Tunalolisema hapa, mwanamme kamwacha mke wake talaka moja au mbili, inajuzu kumwacha kabla ya kumrejea, kwa sababu ni mke wake yule, wala hawezi kuposhwa na mtu yoyote wala kuolewa kisheria, ni mkewe. Akifa mmojawapo watarithiana. Ni mkewe kivipi? Zile hukumu za ndoa zipo, amlishe, amvishe, akae kwenye nyumba yake pasipokuwa na madhara. Kwa hiyo akimwacha talaka ni sahihi. Ubabaishaji uko mwingi hivi sasa eh? Kwa sababu vijana wanaoa tu, lakini hawajifundishi taaluma hii ya ndoa, na wanawake wanaolewa, mtu simu yake ndo anakojifundisha ndoa, kuingilia huko, umefahamiana. Hajifundishi dua, anajifundisha ule unyama unyama. Ndo unapoona siku kidogo unapata kesi, mke anaanza kufanyiwa liwati, maana mume darasa lake lilikuwa ni la shetani, na mke ndo hivyo hivyo. Umefahamiana eh? Farrajiiyatu, mwanamke mwenye kuachwa talaka rejea. Kuna raj'atu, ile ni rejea, rajiia ni yule mwanamke mwenyewe. Farrajiiyatu, mwanamke aliachwa talaka rejea, fi hukumi zaujati, anakuwa kwenye hukumu ya wake kama wa kawaida tu kwa huduma zote. Libaqai wilayati, kwa kubakia ule utawala, alaiha, juu yake, libaqai wilayati, kwa kubakia ule utawala wa mume, alaiha, juu yake, bimilki raj'ati, kwa umiliki wa nini? Kwamba ana mamlaka ya kurejea, anamiliki kurejea. Libaqai wilayati, kwa ajili ya kubakia ule utawala wa mume, alaiha, juu ya mwanamke yule, bimilki raj'ati, kwa umiliki wa nini? Rejea, kwamba anamiliki kurejea. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i rahimahullah, arraj'iyatu zawjatun, mwanamke aliyeachwa talaka rejea ni mke, fi khamsi ayatin, katika aya tano. Anatoa ushahidi mwanamke aliyeachwa talaka rejea ni mke katika aya tano, min kitabillahi, kutoka katika kitabu cha Mungu. Yuridu bidhalika, anakusudia Imam Shafi'i juu ya neno hilo, kwanza luhuqa talaqi, kumfikia talaka, kwamba ukimwacha anaachika hata kama hujamrejea. Wasihati dhihari, na usahihi wa dhihari, ukimwambia we nakuona kama mgongo wa mama, au kamshabihisha we nakuona kama mama, kwa sababu mwenyewe, kwa sababu mojawapo uliokuwa nayo pia ni dhihari hiyo nayo, lakini asili ni kumshabihisha na mgongo. Umefahamiana eh? Waliani, na liani, unaweza mkalaaniana kwenye eda ukamwambia umezini. Umefahamiana eh? Liani ni sahihi hapa, inaweza kufanyika kwa sababu bado ni nani? Ni mkeo kihukumu. Liani maana yake ni kwenda kujiapiza eh? Kwa iwapo yule mwanamme anathibitisha mkewe amemuona mwenyewe amezini, hapigwi mikwaju kwanza, ila atakapokataa kujiapiza, kujilaani. Lakini akikataa ndo atapigwa mikwaju 80. Tusione kusingiziana tu huko tumekufanya kwepesi, lakini kumsingizia mtu amezini ni jambo kubwa. Walilai, na kumuapa, yani mwanamme kamwacha mkewe talaka rejea, akimwambia sikuingilii tena we, au akasema sikuingilii kwa muda unaozidi miezi 4, ilai yake inakuwepo. Umefahamiana? Akija akimrejea ataangaliwa, atamwingilia au hatomwingilia mpaka kufika kwa miezi 4. Tumefahamiana eh? Kumwapa mke huku ushamwacha talaka rejea, ukamwambia sikuingilii tena we, ukija ukimrejea utaangaliwa, utamwingilia humwingilii.
Ikifika miezi 4 tena hapo mwanamke anatakikana aende kwa kadhi, kama anahitaji kuingiliwa na mwingiliaji kagoma, aende kwa kadhi kwenda kushtaki. Walmirathi, na mirathi, mwanamke ukimwacha talaka rejea, mirathi ipo, atakayekufa anarithiwa na mwenzake. Hata kama ule mwanamke tujalie umemwacha na mtoto wa kunyonyesha mdogo, akachukua miaka 2, tumefahamiana, hajahaidhika na ni wa kuhaidhika, lakini hahaidhiki kwa sababu inayojulikanwa, basi eda itakuwa anayo, akifa mmojawapo watarithiana. Mwisho, wadhahaba jumhuru lfuqahai, limekwenda kundi kubwa la wanafikihi. Yosema jumhur inakuwa ni madhehebu matatu Wadhahaba jumhuru lfuqahai, limekwenda kundi kubwa la wanazuoni kwa kauli moja, ila anna talaka, juu ya kuwa hakika talaka, la yalhaqu lmutaddata, haimfikii mwanamke mwenye eda, min talaqin baini, ya talaka isiyo ya kurejea. Min talaqin baini, kwa talaka bain, bainunatan sughra, baini ndogo. Tumefahamiana eh? Mwanamke umemkhuluisha kisha kurejeshea mahari, tumefahamiana, ukamwacha talaka moja, ndo mliokubaliana pengine uliomwacha, basi huwezi kupeleka nyingine kwa sababu sio mkeo na huna umiliki tena. Au kubra, au talaka baini kubwa, ushamwacha talaka tatu. Tumetanguliza mafuhumu ya nyuma kabla ya mbele, tunarudi tena. Min talaqin bainin, ya talaka bain, bainunatan sughra, baini ndogo. Baini ndogo ni ile ambayo umemwacha mpaka eda ikamalizika, hujamrejea. Umemwacha talaka moja au mbili, eda ikamalizika, huja nini? Hujamrejea. Ikimaliza eda yake huwezi kupeleka talaka nyingine kwa sababu huna umiliki tena. Au kubra, au talaka baini kubwa, ka khul'i, kama kumkhuluisha, umefahamiana, kakurejeshea mahari, yule huwa kaachika talaka isiyorejea. Ukimtaka tena na yeye roho yake imerudi, mnaposhana. Kwa vile mume ni wewe, japo katika ile eda unaweza kuoa tena kwa wewe mwenyewe. Umefahamiana eh? Ilikuwa kahadaliwa na fulani, baada ya kuachwa fulani kamgea haraka, anataka arudi tena, basi mkioana tena, kwanza ndo mposhane tena kwa mahari mapya. Tumefahamiana eh? Lakini kwa muda ule yuko kwenye eda, wewe huwezi kumpa talaka nyingine, huna umiliki huo, kwa sababu yuko huru, akitaka mtawana tena, hataki basi. Wa faskhin, na kutengua ndoa na kutenguliwa kwa ndoa. Kadhi kaitengua ndoa kwa sababu gani? Unamtesa mwanamke kwa kumpiga, kwa kumkimbia na kwa namna nyingine nyingine. Hiyo inakuwa ni talaka baini kubwa, haina rejea. Kadhi akimwacha mke inakuwa kaacha talaka moja tu isiyorejea tena, itategemea ni ya mwanzo hiyo, ni ya pili au inamaliza. Kwa nini? Liadami bakai muhilli, kwa kukosekana kubakia yule muhalalishaji. Wa hiya, na huyo muhalalishaji azaujatu, ni mke. Au lisawali zaujia, au kwa kuondoka yale maisha ya ndoa, hakikatan, kiuhakika, wa hukuman, na kwa hukumu hasa, kama law intahat iddatuha, kama pale ambapo eda yake imemalizika, huwezi ukapeleka talaka nyingine. Au lisawali zaujia, au kwa kuondoka yale maisha ya ndoa tu tena hayapo, hakikatan, kiuhakika, kwa kutoa talaka, wa hukuma, na kihukumu, hukumu kesha hukumu kadhi.
Kama la intahat iddatuha, kama pale ambapo ida yake imemalizika. Hapa maisha ya ndoa yamemalizika kiuhakika wake. Kumalizika kihukumu ni kupitia hukumu ya kadhi. Mwisho wa wafaka alhanafiyatu, wamewafiki wa Hanafi aljumhura, kundi kubwa la wanazuoni. Kuna kauli wanaungana na kauli ya wengi. Wawafaka alhanafiyatu, na wamewafiki wa Hanafi aljumhura, kundi kubwa la wanazuoni, lile la madhehebu matatu lile ambayo ni Shafi'i na Maliki na Hanbali. Wamewafiki wa Hanafi kundi kubwa la wanazuoni fi anna almu'tadda, juu ya kuwa hakika mwanamke mwenye kukaeda min talaqin bainin ya talaka baini bainunatan kubra, talaka baini ile kubwa isiyorejea, la yalhaquha talaku, haimfikii mwanamke talaka, hata ukiacha haihesabii kuwa ni talaka. Lakini kwenye ile baini ndogo tumefahamiana, kwenye ile talaka baini ndogo Hanafi kidogo ana kauli nyingine, lakini kwa hii kubwa wanaungana nao, na maana wamekosana padogo tu kiufahamu. Na ukitaka ufaidi kusoma fikihi ya Hanafi, tafuta kitabu kinachoitwa Zadul Maadi. Ni neema ya kitabu hicho, utamkutia Ibn Qayyim al-Jauzi anavyohojiana na madhehebu ya Shafi'i. Tafikiria yuko naye anavyotetea madhehebu yake kwa kauli mbalimbali. Kitabu kipata hicho kitafute Zadul Maadi, ina mijeledi mingi, inunue ukisome, uisome na fiqhi ya Hanafi. Tumefahamiana, usijilazimishe na fiqhi ya Shafi tu peke yake, sababu kuna wakati kauli zinazidiana. Tumefahamiana, kauli zina nini? Zinazidiana. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.